Zinaa na kukunja, unajua tumepita kwenye makanisa, tumeona vijana wanaitwa wameokoka, lakini wanajijua. Kwa Kiingereza wanasema anafanya masturbation, anasema sifanyi uzinzi, lakini anajichua. Unakuta kijana mpendwa, ngoja nikwambie, hayo ni mateso ambayo wengine yalitutesa kabla ya kuokoka, hata baada ya kuokoka wokovu ule legelege, huko wakati tamaa ya zinaa ilikuwa inanikamata, unaamka asubuhi kitanda kimeloa. Nikiongea vijana mnanielewa, ni kweli. Sikia nikwambie, wokovu wowote ambao hauta contain, hautajumulisha maombi mengi, maombi mengi, yani yale maombi ambayo kila siku Yesu aliwaambia wanafunzi wake, akawaambia mmeshindwa kuomba nami hata saa moja. Maanake ni kwamba kipimo cha mwisho cha maombi ya mlokole ilikuwa walau lisali moja. Kijana yoyote, mwanamke yoyote, mlokole yoyote, mhubiri yoyote, mchungaji yoyote, kama utashindwa kuwa na maombi mengi zaidi ya saa moja kila siku, tamaa itakukunja, umalaya utakukunja, umbea utakukunja. Na ndio maana utakuta mchungaji anaitwa na mchungaji, lakini ana kibinti kanisani, anaitwa mzee wa kanisa, anaanguka kila baada ya miaka 2. Hapa nilipo nina miaka 11, 12 toka nimeokoka, sijawahi kuzini mpaka nimekuja kuoa. Lakini angalia vijana wa leo, anaokoka leo, anakaa miezi 8, anaanguka, nenda kutubu kwa mchungaji, baba naomba nisamehe. Akiinuka anaenda anaanguka tena, anaenda naomba nisamehe. Unadhani Mungu ni wa mchezo mchezo? Oh, wokovu bila maombi mengi umekwisha, utakuwa wokovu maboksi.
Ndio.
Ndio maana sio ajabu leo kuona mlokole anakabwa na wachawi. Kumbuka unavyolalaga usiku. Hebu vuta picha unavyolalaga usiku. Hujawahi kuona kuna siku umelala unakuta ghafla pumzi imekata, unasema wewe baba fulani, baba fulani wewe, halafu unaamka asubuhi unasema wewe baba nani, mbona nilikuita sana usiku? Ah, wewe si umeokoka, mbona unakabwa? Mpendwa, nje na maombi mengi wokovu ni wa maboksi. Nje na maombi mengi mpendwa, utanunuliwa na mafuta ya upako. Nje na maombi mengi utakunywa chumvi ya upako, utakombolewa udongo, utabaki umelaaniwa. Anasema mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena. Mungu anajitakia mabinti walioshupavu. Ndio maana wapokeza sana mabinti waliotoka kuokoka kule. Wako vijana wale pale, hebu nipungie mkono na rafiki yangu pale, wameokoka machimbo kule, wakasema hapana, wanakuja mpaka kwenye mkutano. Moyo wangu umefurahi sana kuona mmechukua maamuzi yaliyo bora zaidi ya maamuzi yote duniani. Mmechukua maamuzi bora kuliko maamuzi mengine yote duniani. Maamuzi bora. Mama yangu pale namuona aliokoka, amempa Yesu maisha toka machimbo, kasogea mpaka hapa. Unangoja nini dada yangu jioni ya leo? Na leo ni siku, ibaki siku moja tu, imebaki siku moja.
Siku moja.
Kila wimbo unaoimbwa unaitaka roho yako, unataka maisha yako. Siri ya maisha yako unaijua. Tutashuhudia shuhuda zote za mateso tunayoteswa. Mateso yako unayajua. Usiku unapolala unajua mateso yako. Unapotembea barabarani mateso yako unaijua. Umebaki kuwalaumu akina bibi na akina babu ya kwamba ni wachawi, lakini shida sio uchawi, shida umemkataa Yesu. Lakini leo neno la Bwana limekujia. Unajiona umeshika wokovu wa maboksi, unaenda tu kanisani, lakini umalaya bado nakutesa. Unaenda kanisani, lakini bado binti tamaa za wanaume zimekubana. Unasema yani mimi hapa walau ningekuja kuolewa ndipo ningesali kwa raha. Mpendwa, utamu wa Yesu ni zaidi ya kuolewa. Utamu wa Yesu ni zaidi ya mume wewe. Hebu pigeni makofi, msikasirike. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Utamu wa Yesu ni zaidi ya mwanaume, ni zaidi ya mchumba wewe. Wamekudanganya, wanakuambia eti ukipata mchumba utafurahi. Unasema yani mimi, hebu unajua kuna matapeli wamekuja mpaka huku, wanakuambia huu ni mwaka wako wa kupata mchumba, huu ni mwaka wako wa kubarikiwa, huu ni mwaka wako wa kupata mchumba wako. Ninamwona mchumba wako, ninamwona mchumba wako.
I receive, I receive, I receive.
Pendwa, ni kola ya wokovu inayopita wachumba.
Ndio.
Kwani hivi kusema ndo kwamba wanaolewa ndo wanatulia nje na Yesu?
Ndio. Oh, moto, moto, moto.
Eti wa mama huko nyuma mniambie, wanaolewa nje na Yesu ndio wana raha.
Watatunong'oneza.
Wanaolewa bila Yesu, wamama leo wamekata tamaa, Wanasema we ukitaka kuhangaika na huyo mwanaume huo unamfuatilia, ukitaka usijipe pressure we acha usimfuatilie.
Hamna kitu. Hata simu yake
Unakuta unaishi kwenye ndoa lakini simu ya mume wako password huijui, message zake husomi, na mwanaume hivyo hivyo, message za mwanamke mwanaume husomi. Jamaa unaishi kwenye ndoa miaka nenda rudi, message hazisomwi. Nini? Anasema nitapata pressure. Pressure. Siku moja kifupi sana, kabla sijamkaribisha mtumishi wa Mungu hapa, awakaribishe mashujaa kadhaa watoe ushuhuda wao vile walivyokuwa wameharibika. Ngoja nikusimulie kisa kimoja. Siku moja nikiwa kazini, unajua ukiwa mjamzito unaenda na mume wako hospitalini, eh?
Ndio.
Sasa mume na mke wakawa wamekuja kwenye hospitali nilipokuwa nafanya kazi. Walipoingia, tumekuja mimi na mume wangu daktari, tumekuja tupime. Si unajua na nini mke wangu ni kama na ujauzito. Akamwambia bwana, sio kama ni kama sisi wataalamu huwa tukadirii kipimo iko hapo, hebu pima tujue una mimba. Kumbe jaribu kukadiria miezi 3. Sawa. Sasa najaribu kupima kwenye vipimo, kuna kipimo cha ukimwi. Si unafahamu eh?
Ndio.
Huwezi kuwa mjamzito usipimwe nini?
Ukimwi.
Na ukimwi unatakiwa ukapimwe na nani? Na nani? Kama mwanamke unaambiwa uende na nani na hospitali?
Na mmeo.
Jamani, au kama uko hospitali asisemi hivyo.
Labda pengine
Si wanasema ukiwa na mjamzito lazima uende Na mmeo.
mmeo. Ndio.
Sasa nikaa najaribu kuwauliza maswali.
Sawa.
Unajua mimi nilikuwa mjanja sana. Nikiwa kazini nilikuwa mjanja sana. Yaani nilikuwa nikishampima mtu ukimwi, nikishampima ukimwi, wakati wa kuwapa majibu siwapi haraka.
Sawa.
Ninaweka attention kwanza kana kwamba wameathirika ili waanze kuwa na woga. Si mnajua mnavyoenda kupima ukimwi mnavyokuwa mna mashaka. Mnajua yani kama mtu ambaye unazini unapoenda kupima, mnapokaa kwenye ile benchi unakaa kwa mawazo, mlango wa daktari ukifunguka dui, nimeitwa. Si ndivyo ilivyo jamani?
Ndivyo ilivyo.
Si ndivyo ilivyo?
Inajulikana ndivyo ilivyo.
Tunapokaga kwenye yale mabenchi yale, mimi ni mtaalamu wa afya, najua hofu. Unakuta nimefungua mlango nataka niende toilet, tunafunga tu mlango benchi zima. Dokta, tayari? Namwambia bado.
Bado subiri.
Sasa nikamwambia hebu tuzungumze vizuri.
Sawa.
Wewe mwanaume naomba niambie. Toka umeoa mwanamke una miaka mingapi? Na miaka 10.
Sawa.
Niambie ukweli kabisa kwa sababu nilikuwa mjanja.
Ukweli wa moyo wako.
Kwa sababu nafahamu sihaelewi na hajui majibu yanatoka tokaje.
Sawa.
Ukiongea uongo tu umehatarisha afya yako. Wewe niambie ukweli. Niambie ukweli kabisa. Toka umeoa, umewahi kutoka kwenye ndoa mara ngapi?
Yani daktari, yani
Anamwangalia kwanza mke wake. Dokta, sinaweza nikaongea peke yangu? Ambia, hapana, wekeni wazi.
Weka wazi.
Weka wazi. Dokta, kwa kweli yani sio mara nyingi sana.
Ile siku ile nilivyokuwa kule, yani kale kadada kule.
Chache.
Bwana siku sana. Unakuta jamaa wapo kwenye ndoa. Baadaye namwita kama mwanamke pembeni. Mwambie wewe toka kwanza nje, kuna maelezo hapa, si unajua huyu ni mama. Si unajua huyu ni mama, kwa kuna vipimo ambavyo wewe inabidi ukae nje. Naambia mwanamke, niambie ukweli. Umewahi kutoka mara ngapi kwenye ndoa? Anasema dokta, niwe tu mkweli. Mimi kuna siku mwanaume mume wangu yule nilipata taarifa kwamba anatoka na mafuraha. Moyo wangu uliniuma, nilienda kulipiza kisasi kwa baba John.
Tukakomeshana. Ila ni
Wanawake wengi wana BP kisa ndoa. Wanawake wengi mna vidonda tumbo kisa ndoa. Wanawake mnahangaika na dunia kisa kuolewa. Nakwambia mwanaume bila Yesu mpendo umechukua kisu. Kuolewa bila Yesu umechukua sumu. Yuko mtumishi wa Mungu Mama Amoni hapa, nafikiri ndo atakuwa wa kwanza kutoa ushuhuda.
Mama Jaso, Mama Jaso.
Mama Jaso, mimi naomba niishie hapa kwa sababu nimefikia point. Pandisha madhabahuni.
Ndio.
Pandisha hapa.
Ila si
Tunataka usikie mawili.